That John chapter 1 verse 2. Inasemaje? Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Dear friend, I pray that you may enjoy good health. Good health. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu tuweze kuenjoy good health. Ni mapenzi ya Mungu tuweze kufurahia afya. Na zaidi ya kuwa na pesa na kufanikiwa kwa njia ile ingine, pia kuwa na afya ni kitu ya maana sana na inapendeza Mungu. Kwa hivyo wakati Mungu unapomwambia Mungu aweze kukuponya, wakati unapomwambia Mungu nataka Bwana uniguze mahali ambapo pananiuma, tuwe tunajua ni mapenzi yake Mungu kuponya watu wake, kulingana na neno la Mungu hapa ya kwamba I pray that you may enjoy good health. Enjoy good health. Enjoy good health. Kwa hivyo unaenda kwa Mungu kama portion yako, unaenda kwa Mungu kama ahadi ya Mungu. Mungu, wewe ndio uliniahidia kwamba nitakuwa na afya nzuri. Ninapoendelea kufanikiwa na pesa na vitu vingine, Mungu, mimi naomba unipatie afya nzuri, naomba uniponye. Yaani unaweka tu imani yako kwa Mungu. Maana kila mahali Yesu Kristo alipoenda akakuta watu ambao ni wagonjwa, aliweza kuwaponya. Na kwa hivyo kabla hujaenda kwenda hospitali, je, kabla hujakunywa hiyo dawa, umeenda kwa Yesu, unafanya nini? Wakati kama madaktari ambao wamegoma, sasa tufanye namna gani? Maana ukienda hospitalini unakuta kwamba hakuna mtu wa kukuhudumia. Ni wakati wa kuinua imani yetu na kumwambia Yesu, tupone sasa, tuponye sasa. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa na vitu vyote alafu anakuwa na hana afya nzuri. Ni vibaya sana. Tuombe Mungu tu atusaidie, atupatie afya. Anajua mwili wako, yeye ndiye aliunganisha hizo viungo, yeye ndiye aliunganisha yale mifupa, ile mifupa, yeye ndiye alifanya, yeye ndiye anajua joint, ndiye anajua kila kitu. Na kwa hivyo ako na uwezo wa kukusaidia na kukuponya katika jina la Yesu. Kwa hivyo usisumbuke tena, maana tumesikia kwamba Yesu Kristo number 1 aliponya wagonjwa wengi, number 2 hata wale ambao walikuwa demon possessed pia waliweza kupata afya yao tena. Kwa hivyo si mapenzi ya Mungu tuendelee kusumbuka, si mapenzi ya Mungu. Je, umejaribu kujiwekelea mkono? Umejaribu kusimama kwa neno la Mungu? Umejaribu kuombea huyu mtoto? Hii kesi imejirudia, umejaribu mpaka wapi? Sasa unapojaribu na unapoomba kwa imani, basi ngojea Mungu akuponye. Lakini kama hujawahi fanya hivyo, jua ya kwamba unakosea, maana yale magonjwa tu itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tumesema watu wanasumbuka sana kwa sababu ya health, kuwa na afya na kunawiri hata kimwili. Haya, number 4, tunaongea mambo ambayo yamesumbua watu katika maisha. Tuko katika number 4 sasa. Number 4 inaitwa health, security and safety. Security and safety. Watu ambao wanatafuta plots, watu ambao wanatafuta mashamba, huwa wanauliza security iko namna gani. Na wale ambao wana advertise mashamba huwa wanaosema maji, stima na ulinzi ziko sawa. Kwa hivyo ulinzi ni kitu ya maana sana. Watu leo wako mahali ambapo hawastahili kuwa, kwa sababu mahali walikuwa hakukuwa na usalama, kulikuwa na insecurity. Wengine walipigwa wakati wa clashes, lakini kwa sababu ya kukosa security wakatoroka. Saa hii wengine wanaishi kwa manyumba ya kukodisha kwa sababu hakukuwa na security, kulikuwa na wasiwasi. Na ndiposa Yesu Kristo yeye anatupatiaga security. Kuna wakati huwa unalala usiku unashindwa utafanya nini, lakini ukiwa una hakikisho kutoka kwa Yesu ya kwamba atakupatia security, mambo yatakuwa sawa. Matthew chapter 8 verse 23. Kuna story hapo ambao Yesu Kristo alipeana. Matthew chapter 8. Matthew chapter 8 verse 23. Twende tu kwa haraka haraka. Then he got into the boat and his disciples followed him. Without warning, a furious storm came up on the lake, so that the waves swept over the boat, but Jesus was sleeping. The disciples went and woke him, saying, Lord, save us, we are going to drown. Hiyo ni hadithi ambayo tunaelewa. Wanafunzi wa Yesu wanavuka kwenda ng'ambo ile ingine. Wako na Yesu hapa katika boat. Yesu amelala. Yesu amelala, lakini anaelewa kila kitu ambacho kinafanyika. Na wakiwa katikati ya yale maji ama ziwa, meli yao ikaanza kuyumba yumba. Yesu tu amelala pale ametulia. Na iliyumba yumba zaidi. Ukisoma scriptures zingine zinasema namna gani? Ilipokuwa inayumba yumba hivi, ile merikebu ilikuwa inachota maji. Na unajua maji yakianza kuingia katika boat, itaenda maji mingi ikiingia itaanza kusink. Kwa hivyo kwanza wale ambao wako katika boat hawatakuwa na starehe. Kwa sababu sasa hiyo boat na imekuwa imeloa ndani, hakukuwa na starehe yoyote. Na Yesu Kristo ametulia tu pale. Kwa sababu kulikuwa na mawimbi ikagonga hiyo merikebu, akaona maisha yao yako katika hatari. Na Yesu Kristo aliweza kusimama na hawa watu kwanza waliona Yesu ni kama he's not concerned. Sasa wakamuuliza, kwani yani hata ulizi hata uoni kama ni kitu sisi tukiangamia? Lakini Yesu akasimama, akarebuke the wind, the waves. Hiyo mchafuko wote ukatulia. Bahari yote ilikuwa imechafuka hivyo yote, na hawakuwa wanaona mahali. Wanafanya hivi, maji inaingia ndani. Wanafanya hivi, yani hawaoni chochote. Kwa hivyo wakaweza kupaza sauti kwa Yesu. Yesu akasimama na akaweza kutuliza mawimbi. Watu siku ya leo wamesumbuka kwa sababu mahali ambapo wako hakuna security. Hawa watu waliona hawana security ya maisha, walikuwa wamebakisha kidogo tu wakufe. Kwa hivyo wakaona hai, hii kitu kiendelea namna hii nikwisha tunaisha. Wakawa na uoga. Na hakuna mwanadamu ambaye tunaweza kusema ni 100% ya kwamba haogopagi. Hata saa nyingine unasikia ni kama utahama kwako. Ukianza kusikia wezi wameanza kupatikana kwenu, area ya kwenu, mahali unakaa, unasikia ni kama utahama. Ukisikia kuna mtu mmoja ambaye aliuawa karibu na kwenu, unaweza kusikia kwamba kuna insecurity, ninasikia ninaweza kuhama. Kwa hivyo security ni kitu ya maana sana. Naye Mungu kama vile alivyofanya wakati wanafunzi wake walisikia kwamba ni kama hawana security ya kutosha, wakamuita Yesu. Walikuwa wanatishwa na nini? Walikuwa wanatishwa na dhoruba. Walikuwa wanatishwa na nini? Walikuwa wanatishwa na yale maji vile imechafuka. Lakini Yesu alisimama na akaweza kutuliza yale mawimbi. Na kwa hivyo wakawa ni watu wengine wakasimama na wakafurahi. Lakini Yesu aliweza kugeukia na akawauliza, imani yenu iko wapi? Imani yenu iko wapi? Kwa hivyo wakaweza kusimama na mambo yakawa hivyo na wakafurahia sana. Sasa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni vizuri ujue ya kwamba huyu Mungu ako na haja na maisha yetu. Na kwa hivyo kama umekuwa unaogopa, unasikia kwamba hii kitu mimi ninaona sijui nitafanya namna gani. By the way, kuna watu ambao wako na insecurity kwa sababu ya next year, hata wajui nini kitaendelea. Kuna watu ambao wanaogopa saa hii. Wengine walitishwa, wengine waliambiwa sijui nini. Kama vile unakumbuka huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Elijah. Alitishwa na Jezebel, akaanza kutoroka. Akawa na insecurity, maana aliambiwa kesho kichwa kinaenda. Akaanza kutoroka. Lakini akasahau ya kwamba kuna Mungu ambaye anatupatia security. Na leo ningetaka kukuambia wewe ambao umekuwa haulali kwa sababu majini unayasikia sijui inafanya nini, unasikia inakusumbua, kuna security ndani ya Yesu Kristo. Na ni vizuri ukiomba, unaomba Mungu akupatie security. Kwa sababu Mungu ameamuru. Mungu amesema katika neno lake ya kwamba kuna wakati huwa anatuma malaika wake, wanakuja wanatuletea ulinzi. Usiku wa leo wakati ulikuwa umelala, haukuwa unajua nje kunaendelea namna gani. Usiku wa leo wakati ulikuwa unangorota, haukuwa unajua ni vita ngapi ambazo zinaendelea nje. Lakini Mungu ndiye mlinzi wetu. Na akasema ya kwamba kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, hivyo ndivyo anavyozunguka watu wake kutoka leo na hata milele. Kitu kingine ambacho ningetaka kukwambia, hata ukijaribu kujiwekea security haitawezekana. Maana hata Mungu amesema ya kwamba wale ambao wanalala wakichunga ule mji wanafanya kazi bure. Mji usipolindwa na Mungu, yani wakeshao wafanya kazi bure. Kuna watu ambao wako na insecurity. Kuna watu ambao watu wao unakuta kwamba pengine mke wako ameondoka ama mume wako ameondoka.
Sasa unajaribu tu kumulinda, unajaribu tu kumkinga, kila wakati unakimpigia simu, umefika wapi? Umefika wapi? Umefika wapi? Yaani unasikia uko na wasiwasi, haujui mwenzako atapatwa na nini. Kama mtu mmoja kwetu alikuwa tu mke wake akaweza kuondoka na akaanza kumpigia simu kila wakati, uko wapi? Nimefika mahali fulani. Nilikuwa naenda na huko Nakuru. Umefika wapi? Nimefika mahali fulani. Si vibaya kuwa na concern, lakini jua ya kwamba security iliyo ya kweli inatokana na Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anaweza kupeana security ya kweli. Lakini walipofika mahali, huyu mume wake kapiga simu tena, akasikia mtu ni mteja. Kapiga tena, mtu ni mteja. Kapiga tena, mtu ni mteja. Mwisho ripoti ikaja ya kwamba wale watu walipata accident. Sababu yule badala ya kwanza kuombea mke wake, yeye anamfuatisha tu simu. Na kupiga simu si vibaya, lakini hakikisha ya kwamba mtu wako unamfunika kwa damu ya Yesu, unamuitishia security kutoka mbinguni. Watoto wako wanapoondoka, ni kweli waambie muangalie barabara unapovuka barabara. Ni kweli, wewe mwambie hivyo. Mwambie ukifika kwa barabara angalia left, right, then left, alafu uvuke, sawa. Lakini hakikisha ya kwamba umetambua security ya Mungu katika maisha yako. In fact watu wengine saa nyingine tunalalaga tu hivyo, unalala. Lakini naye Mungu maana ako committed, ndio sababu umeamka siku ya leo. Haukuamka kwa sababu ya vile umejilinda. Hata kuna watu ambao huwa wanaajiri maaskari, na si vibaya kama uko na uwezo wa ajiri maaskari, ma bodyguards. Lakini jua ya kwamba wengi wamekuwa wanakutwa wakiwa wamelala hivyo tu, wanakutwa pengine akionekana kama hiyo nyumba haingiliki, wanakungojea kwa pale kwa gate. Wanakungojea tu hapo. Wakati unajaribu kuja sasa, unakuta wanakuambia namna gani? Fungua mlango. Rafiki yangu alifanya wakati huo hivyo. Amekuja, kumbe watu wezi waliingia mapema kwa garage. Walienda wakapita pande ya nyuma. Wakaingia mpaka kwa garage mahali huwa anakuja anaegesha gari yake hivi. Sasa wakaja tu mahali tu atakuja, wakajificha tu hapo. Mtu anaona kana security kuko kwote, mambo yote yamekuwa sawa, hakuna mahali hata kwa gate kuko safi kabisa, mpaka anaingiza kwa garage. Wakati tu amezima gari hivi, anasikia upande wake wa kulia inagonga gongo na pistol. Kuangalia hivi, anaambiwa cooperate. Kufungua tu mlango, anaingiza watu kwa sitting room. Kwa hiyo mama anaona watu wamekuja. Watu wanakuja, anaona ala, kumbe kwani leo baba watoto wamekuja na wageni. Maana tu wamekuja tu wakiwa wamefuatana. Waliambiwa cooperate. Anakaa hapo, anaanza kupewa chakula. Hapo hajaongea na mke wake. Mwisho ndio walishout, akamwambia laleni chini. Security ya kweli inatokana na kutokana na Mungu. Hata kuna wakati unaweza kujitahidi kabisa. Na sisemi kuweka mlango wa chuma ni vibaya, hata uweke hata umbwa ni sawa. Weka yote. Lakini kuna wakati watu wamekuwa wakitoa testimonies ya kwamba kuna wakati umefunga kila mahali, lakini unasikia mtu ako kwa kitanda tu anakugonga gonga. Kwambia nani, hebu amka. Yaani kitu inakuamsha, unaona umemulikwa macho. Hujui hawa watu wameingilia wapi. Unaambiwa sasa vaa nguo, tunataka kuzunguka kwa hii nyumba yako. Na umefunga, kuna watchman huko kwa gate ya kwanza, gate ya pili kuna gate nyingine kubwa kabisa, gate ya tatu kuna umbwa kwa compound. Na hujasikia wameingiaje mpaka kwa nyumba, wameingia, wamekukuta mpaka kwa kitanda hapo. Kwa hivyo ni kukuonyesha kwamba security ya kutosha ni Mungu yeye mwenyewe. Tumeona watu wengi sana ambao pia Mungu anaamua tu kuja kuwaletea security yake. Malaika wenyewe. Na kuna wakati mmoja niliwaambia ya kwamba kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa kila wakati anatafutwa na majambazi. Mungu anaweza amua hata atume nani, atume security ya malaika. Yeye tu anaamua hivyo. Kila wakati wote hawa watu wanapojaribu kumshambulia pastor, wakimkaribia anakuta kuna mtu mmoja upande wa kushoto na upande wa kulia. Na watu wakiangaliwa ni mabaunza. Ni wale, yani wale wako na six pack. Ndio unaona hapo. Wanafanya hivi. Yaani huyu wanatoroka, hao majambazi wanatoroka. Wakajaribu kama mara tatu. Mara nne ndio waliamua kujitokeza kwa pastor. Wakamwambia pastor, wewe ni mtu wa Mungu. Tumejaribu kukutafuta kwa mara tatu tukuue. Lakini kila wakati tunapopanga kuja kukuattack, tunakuta kuna watu wawili. Tunaona hawa watu hatuwezani na wao. Maana ni watu ambao ni wakubwa kabisa. Kwa hivyo hata kama hutaweza kujikinga, Ukiwa hauna uwezo, yaani huna bunduki, ama kulikuwa na mjadala kama pastor anastahili kuwa na bunduki, anastahili kupewa license ndio apewe bunduki. Inaitwa bastora, Pistol. Awe licensed. Kukawa na mjadala pale, na wengine tu walitoa maoni yao, na mimi kwa maoni yangu nikasema pistol, mtu huwa anauawa tu akiwa na hiyo pistol. Sasa nikaona mimi wacha mimi tu niangalie na nishikilie ulinzi wa Bwana. Maana Mungu, ukilindwa na Mungu, hata hizo pistol, hata hizo mabunduki huwa inakataa kutoa risasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba unatafuta ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu. Unafunika watu wako kwa damu ya Yesu. Hii kitu huwa kinashangaza watu ya kwamba yani unafunika watu kwa damu, hiyo ni nini? Inafanya namna gani hiyo damu? Hiyo damu inafanyaga kazi. Funika watu wako. Saa hii tunasafiri. Kuna watu ambao walikuwa na uoga hivi kwamba yeye kabla hajaingia gari matatu anazunguka miguu gari yote aone kama iko na miguu mipya. Kama miguu ni mzee hawezi kuingia hiyo. Maana alisikia watu wanakufa kwa sababu ya tire burst. Anazunguka sema hii siendi nayo, acha ningojee ingine. Acha ningojee ingine. Maana alikuwa anafikiria kwamba accidents zinafanyika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tire burst peke yake. Unakuta kwamba anaingia kwa gari nyingine, nayo gari hiyo nyingine inakuja. Yaani shida tu inatokea. Hiyo gari ina overspeed ama kitu kama hicho. Ulinzi wa kweli unatoka kwa Mungu. Na ndiposa saa hii hata tunapojitayarisha kwenda kwa holiday, hakikisha unaomba, hakikisha unaitisha ulinzi wa Mungu, hakikisha unamwambia Mungu ni protect. Watu wengi wamekuwa protected na Mungu wakati wamewekewa sumu. Kuna watu ambao kuna mmoja nilikuwa nasikia alikuwa anatembea na paka. Hawezi akakula sumu. Akipewa kitu anatupia paka. Naona kama paka asipokula, najua nasema na mimi sikuli. Yaani mtu tu anabeba tu paka kila mahali kwa sababu ya ulinzi, anatafuta ulinzi. Watu wengi wamefanya mambo mengi sana wakitafuta ulinzi. Na pia wengine wameenda overboard. Wameenda kutafuta ulinzi kutoka kwa waganga. Unakuta wanajifunga nini? Hirizi. Maana waliambiwa hata ukiwa umevaa hii, hata gari ivingirike mara ngapi hautakufa. Kwa hivyo unaona watu wakiwa na vitu hivi, unamuuliza ni nini? Hii ni ya kujikinga. Na wengine wa kukinga boma. Kuna tu vitu anaambiwa waweke kwa kila kona, hii ni kukinga boma. Inaweza kuonekana kama inafaulu, lakini kwa muda itakuja kukugeuka. Inaweza yani hata kuna wengine walisikia wakisema namna gani ya kwamba watu wakiiba vitu vyao wanakulaga nyasi. Ni sawa wewe kulisha watu nyasi, lakini kuna wakati itafika hizo powers zitakugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaenda kukinga maduka yao ya kwamba ukiiba kitu yake kama ni TV utakutwa ukiwa umewekelea kwa kichwa mpaka asubuhi. Ni ulinzi wao, lakini hiyo pia iko na shida zake. Lakini hii ule ulinzi ambao ni mzuri kabisa ni ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala mwambie Mungu, mimi nimekuja kwako, nilinde usiku wa leo. Nilinde Bwana. Vita nyingi huwa zimefanyika wapendwa. Nyinyi hamkujua. Kuna wakati ulisikia kichwa chako ni kama nywele zinasimama hivi ukiwa katika forest fulani, au kuelewa nini ambacho kinaendelea. Lakini kama ungefunguliwa macho ya kiroho uone ile vita ambayo inafanyika pale kwa sababu yako. Na ndiposa hata Yesu Kristo wakati mmoja alipokuwa anasumbuliwa na shetani, alikuwa maandiko katika Psalms 91 ya kwamba maana Mungu amesema ataagiza malaika wake wakuja wakulinde. Ni kweli. Lakini shetani alikuwa anatumia hiyo scripture kwa njia mbaya. Maana alikuwa anataka Yesu ajiangushe kutoka kule juu, ati ndio malaika waje wamshikilie. Lakini Yesu akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Mambo yote utakayofanya, hata kama unahitaji ulinzi, tena usiende kuweka vitu pale nje. Mwambie Mungu ya kwamba Mungu, nataka nione vile utafanya. Unajaribu Mungu wako. Kama wakati mmoja, wakati mimi nilipookoka hivyo, kuna wakati kuna Kenya bus zilikuwa watu wanapangwa na laini hivi, mnashikilia ile chuma. Najua mnakumbuka. Kwa hiyo chuma mimi nilikuwa nachukua tithe naweka kwa mfuko ya nyuma. Sasa namwambia Mungu, mimi najishikilia chuma na wewe uchunge pesa yako. Na kweli hakuna mwizi alikuwa anachukua. Sasa ni ule ujinga tu wa kiroho, lakini Mungu tu alifanya. Pesa ya Mungu naweka wapi? Hapa kwa. Na inashikilia vizuri hivi. Mwambia Mungu, chunga mali yako. Mali yako ndio hiyo. Shikilia basi kwa basi.
Na nikienda tu nakuta, lakini watu walikuwa wanalia. Unashindwa huyu mtu aliingia kwa mfuko yako aje, ametoa pesa aje. Wengine hata wanakuta kwamba mifuko imekatwa na wembe. Hujui ilikatiwa wapi. Ukienda nyumbani unakuta mpaka mfuko, mahali pesa ilikuwa, hata mfuko yote ilienda, ile kitu ya ndani. Hakuna kitu. Ulinzi. Lakini Mungu yeye mwenyewe anaweza sababisha mambo yafanyike katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye mambo kiholela holela. Wakati kama huwa holiday ndio pia mashetani wamefunguliwa. Nyumbani kwa relatives wako wengi ambao wamekuwa wakifikiria vile watakavyo kufanya vibaya wameachiliwa kila mahali. Hewani kwa hewa. Shetani ameachilia agents. Na sisi lazima tukae tukiwa macho. Tusifanye mambo kiholela holela. Ukienda kula chakula mahali, usiende tu kukula na kwa ajili ya ulafi. Ombea chakula. Takasa kwa neno la Mungu. Maombi, unajua watu wanafikiria kuombea chakula inakuwa tu ni kitu ya kawaida. Si kitu ya kawaida. Kuna kitu inafanyika katika nchi ya kiroho. Ukitakasa kile chakula kama ilikuwa na sumu, in fact hiyo sumu inakosaka nguvu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba hakuna kitu kingine ambacho unaweza kufanya ila tu ni kumwambia Mungu aweze kukupatia ule uwezo ama aweze kukulinda. Mungu alisema vizuri ya kwamba huwezi kujilinda ya kutosha. Huwezi. Huwezi. Hata utaenda tu usahau. Kama wakati kama huu ni vizuri vile tunafanya vizuri. Mambo ya barakoa vaa. Sanitize your hands. Lakini wapendwa, ulinzi wetu unatoka kwa Mungu. Pia tusimjaribu Mungu wetu ya kwamba tutavaa hiyo barakoa, hata hatuogi mikono, tunakaa namna hiyo, hatuta keep distance. Hapana, wewe fanya part yako, lakini ulinzi wa maana unatoka kwa Mungu. Ulinzi ambao ni steady unatoka kwa Mungu. Sababu kwa mfano, saa hii nilikuwa nasikia kwamba mtu akikohoa kwa hewa na hiyo virusi zinakaa hapo sijui masaa ngapi. Na wakati huo sasa ndio umeona ukiwa peke yako unavua ile barakoa. Si unavuta hiyo vitu. Saa hii naona watu wengine mnapoendelea kuongea na saa hii umeguza mahali unasikia maski inataka kuanguka. Kabla hujaenda kusanitize unainua kwa mapua. Kwa nini? Kwa mikono unainua juu. Vitu vingi. Unapotoka kwa matatu kweli umejiko sawa, uko sawa kabisa. Lakini watu wa matatu ama mabasi hawaja sanitize viti. Unakuja ukijishikilia, unakaa, unaketi chini. Unaketi chini. Unatoa sanitizer yako kwa mfuko, unaweka kwa mikono. Lakini wakati huo kabla hujafanya hivyo ulikuwa umeinua nini? Ulinzi wa kweli unatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoondoka kwa nyumba, jiombee. Mwambie Mungu, mimi naondoka. Mimi sijui ni germs ngapi ambazo zimeningojea, lakini ninajiweka katika mikono yako. Mungu Baba, weze kunisaidia na kunipatia ulinzi wako. Na Mungu anajua kulinda. Kuna vile tu Mungu anaweza kupatia security kwa njia tu ya naturally. Uende tu mahali wakora walikuwa wanapita wanapiga watu. Unapopita pale ukuta wameenda kukunywa maji. Ama wamestuka, kuna kitu wamesikia tu, ama wakaona kama ni maaskari wakaondoka. Ulinzi wa Mungu. Watu wanalia, wanatafuta ulinzi. Tunajaribu kufua kwa watu wengine hata nyumba ambayo tunaishi kabisa. Unakuta kama nyumba ni ya mabati lakini umeweka mlango ya chuma na unafunga na kufuli ngapi? Kufuli mbili. Sasa wezi wanakuja wanakuambiaga fungua ama nikate mabati. Sasa unafanya nini? Badala ya wafanya kazi nyingi ya kukata mabati, utafungua ile kufuli ambayo ulikuwa umenunua kufuli 5,000 na mlango ya 20,000, lakini ukasahau ni mabati. Ulinzi wa kweli unatoka kwa Mungu. Na mwizi akitaka kukupata, huwa wanagonga mpaka mawe na taribo. Ukipiga tu mayowe, wanagonga tu mawe wakiangusha moja moja. Ukipiga tu mayowe, majambazi. Tunasema mambo ya wizi, tunazungumza mambo ya mjambazi. Anakuja tu, ukiendelea tu unafukutwa mpaka hapo. Kwambia siuendelee. Lakini ulinzi wa Mungu anashika wale watu wakiwa mbali, anawaambia hapa hamuingii. Ama wanapata vitisho, wakifika pale wanaona watu wengine hapo wako na visu, wanafanya hivi, zile njora, visu kubwa, swords. Wanaona, hey, leo Leo pastor ameajiri mabouncer. Kwani hao watu walimetoa wapi? Wako na visu kubwa kubwa hivyo na wako na sura nyingine hapa. Hawa watu si wazuri. Na sio mimi, ni Mungu amefanya hiyo kazi. Tumtegemee Mungu wapendwa. Amen. Tumtegemee Mungu. Mahali ambapo tunapaswa kwenda twende. Gari yako. Kuna watu hata saa nyingine tunashinda kwa watu wameanguka aje. Wameanguka aje. Kama hapa nyuma ya tu ya church. This week kulikuwa na accident hapa. Mimi nilikuwa tumesimama hapa. Mtu wa pikipiki sijui alikujaje. Yaani sijui ni nini ilikuwa inamuita. Anaenda anakuta gari, naye gari imekuja speed. Naye amebeba watu wengine, wako watu watatu kwa pikipiki. Inagonga hiyo, watu wote wanamwagwa kwa barabara. Lakini uzuri ni kwamba mimi hakuna hata mmoja alikufa, lakini waliumia. Wengine kwa miguu. Ulinzi. Hata kama utabebwa na gari ya chuma. Wengine wakasema hatuendi na magari, tutaenda na ndege. Wanatolewa kule juu chini. Wengine wanasema SGR ni sawa. Unajua kama hutamweka Mungu mahali, uenda tu na hiyo SGR. Kwa reli hakuna, hupo kwa reli hakuna shida. Unaweza kwenda kuchukuliwa kutoka station kupelekwa nyumbani na motorbike. Ukutane na mambo. Ulinzi wa Mungu very important. Kwa hivyo wewe ambao unalilia ulinzi, wewe ambao unataka kulindwa na Mungu, kulindwa kule kwa kweli kabisa, tumtegemee huyu Mungu maana anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, alafu jambo lingine la mwisho ambao wanadamu wanatafuta, godliness and life after death. Watu wamechanganyikiwa. Ule uungu hawajaelewa. Okay, katika John chapter 14. John chapter 14 verse 1 to 3. Kuna maneno ambayo Yesu Kristo alizungumzia wanafunzi wake. Aliwaambia namna gani? Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you. I am going there to prepare a place for you. Yani aliona maisha ya hawa watu yameanza kusononeka, wameanza kusumbuka, wameanza kuona ni kweli ni kama mambo hayaendi vizuri. Lakini Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, do not let your heart be troubled. Kwa hivyo ni juu yako wewe mwenyewe uamue kama utaachilia moyo wako uendelee kusumbuka mpaka dakika hii. Shetani akijua unapenda sana kuendelea kusononeka na kusumbuka katika maisha yako, anakuletea worries. Wengine wanakosa usingizi, wengine wanakosa kukula kile kitu Mungu amewabariki nacho, wengine wanashindwa hata kutembea kwenda kufurahia maisha ambayo Mungu amewapatia. Na ndiposa siku ya leo ningetaka kukuambia usifadhaike moyoni mwako. Usifadhaike moyoni mwako. Umekuwa na wasiwasi mwingi sana. Uko na pesa, uko na kitu ambacho unaweza kula, lakini hauli kwa sababu umekuwa na mafadhaiko katika moyo wako. Uko na pesa kwa account ambayo unaweza kwenda uchukue uvae nguo vizuri bila shida yote, lakini kuna mafadhaiko katika moyo wako. Na Yesu Kristo aliona hivyo, maana alipoanza kuambia kwamba ninaenda kwa Baba, wakaanza kufadhaika, tutaachwa na nani? Lakini akawapatia scripture akawaambia, do not be troubled in your heart. Trust in God.
Mighty man of